Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tuna swala zima la career competition ambayo ndio kubwa zaidi. Tunajua watu wa Tanga ni watu wa sanaa wa muda mrefu, wamekulia humo, vitu vingi vya entertainment, sanaa zote zimeanzia Tanga. Sasa tumekuja kwenye career competition kuhusiana na swala zima la muziki, na hii ni kwa mara ya kwanza, na sisi kama BennyBistro tunaifanya kwa mara ya kwanza pia, ambapo mshindi wa kwanza atashinda shilingi milioni 1, mshindi wa pili itakuwa ni shilingi 500,000, mshindi wa nne itakuwa ni wa tatu itakuwa ni shilingi 400,000, na mshindi wa nne itakuwa ni shilingi 200,000. Hii programu itaenda ndani ya miezi mitatu kuanzia mwezi wa 10, wa 11 mpaka wa 12, lakini kila Alhamis kuanzia saa 2. Kwa mantikio, mwisho wa mashindano haya itakuwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 12. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita, hilo ni kubwa zaidi, tumewaletea kwenu, hili mlipeleke kwa watu wa Tanga na wapenzi wa burudani wa Tanga wajue nini ambacho tumewaletea sisi kama
Beni Bistro. Badili Cook Wednesday tumeleta programu mpya ambayo inaitwa Spenders Wednesday. Hii ni programu mpya kabisa.
Hatari, hatari hiyo.
Hii ya kinyama sana, Itakuwa kubwa mno na itaenda kinoma noma na itakuwa tofauti kidogo na programu ambazo nyingine zipo, kwa sababu hii itakuwa inakuja msanii, itakuwa inakuja guest DJ, itakuwa inakuja celebrate yeyote yule wa Tanzania kuja kuenjoy Beni Bistro.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ni programu ambayo itakuwa tofauti kidogo kwa sababu kwanza ni ile programu ambayo ya kuspendi. Tukisema Spenders Wednesday ni programu ambayo watu watakuja wataspendi, watu watakuja wataenjoy kitu ambacho kiko Beni Bistro. Na tukisema Beni Bistro ni Tanga na Tanga ni Beni Bistro kwa sababu ndio kiwanja ambacho chenye vibe Tanga nzima.
Tuhakikishe usalama utakuwa ni mkubwa sana. Tunaenda kwenye kipindi cha kufunga mwaka na tunaenda kufungua mwaka. Sasa nadhani kuanzia huu mwezi mpaka kufika Januari, hapa katikati kutakuwa kuna shughuli nyingi sana Beni Bistro. Kwa hiyo tunataka tuhakikishie kwamba usalama watu watakao kuja ambao wako ndani ya Tanga na nje ya Tanga na nje ya nchi, usalama ni mkubwa sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.